Hii serikali iliundwa na kura ya nani?
Unataka kuongeza kidonda chumvi.
Niulize tena. Hii serikali iliundwa na kura ya nani?
Wewe usijali. We'll talk about you mpaka tukutoe.
Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali?
Wametoa wewe kwa roho zao.
Mimi si mlevi. Mimi sikunywangi pombe.
Listen to the ground.
Mimi si mtu ya kuchanganyikiwa.
We'll talk about you mpaka tukutoe.
Willy, kuna mahali umetukosea na mimi sijui utaponea namna gani.
Hii serikali iliundwa na kura ya nani?
Hilo swali hata mimi naogopa kujibu cause wewe umetuangusha sana.
Niulize tena. Hii serikali iliundwa na kura ya nani?
Siwezi risk kujibu hiyo swali, wacha tu ikae.
Si iliundwa na kura yenu?
Ni sisi ndio. Lakini ile kututema umetutema inatuonyesha tu ulitusahau kitambo sana.
Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali?
Ulishasahau walai. Ama wewe haujionei vile mambo inatuendea off late?
Mimi si mlevi.
Mimi sijasema kitu kama hiyo, lakini wewe unaonaje? Unaweza kuwa uliitumia.
Mimi sikunywangi pombe. Na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa.
Okay.
I know what I'm doing.
Mimi na doubt hiyo maneno. Anyway, wacha nisisumbue serikali kwa saa hii.
Wewe umeingia serikalini na usituambie ati hauko ndani ya serikali.
Nilitolewa huko mbio sana ile siku broad based government ilianza kazi.
Bwana Raila hawezi sema yeye ako kwa upinzani na anasema ako kwa serikali. Sasa
Huyo hata haeleweki. Mara leo niko broad based, mara kesho I'm not in government. Sasa utajua aje ako wapi?
Raila ni amekuwa watermelon kabisa.
What?
Raila ni amekuwa watermelon kabisa.
Eugene, relax kwanza. Hiyo ni information gani wewe unapeana ukisema ati baba ndiye amekuwa watermelon?
Yaani nje yako green, ndani yako red.
Ai, wewe naona ni kama uko na hasira sana. Heri mimi huku mahali niko.
Haiwezekani uwe serikalini na uwe kwenye upinzani. It's as simple as that.
Kumbe hata ningetilia mkazo ile dream nilikuwa nayo ya kuendeleza masomo.
Mzee kama wewe utaotaji shule?
Elimu ndio everything bana. Ama ujaona vile imefaidisha watu huku nje?
Mi naota nikiwa na helicopter. Naota nikiwa kwa Boeing 77 first class.
Mambo na Boeing 77 sijui first class, wewe toa hapa. Ukipanda ndege inasaidia aje Mkenya? Hebu leta dream ingine.
Naota watu wakiponywa. Naota nikifanya makrusade.
Hapo sasa naweza kubaliana na wewe. Lakini Apostle, itakuwaje saidi yangu mimi sioni vitu important na hii maombi yote mi hufanya?
Toka kwenye ujinga ya maombi ya watoto wadogo.
Ni sawa, lakini recently nilikuwa na mawazo ya kutafuta kagari at least nikae kama wengine.
Akayugurukaga.
Sasa nikiwa na hopes nageuka aje wazimu Jemo? Huoni hata wewe unani let down?
Unasema utanunua gari na kanyumba kale huko nikakwata nika nini, hata hakuna parking.
Wachana na parking bana. Unafaa kwanza kuwa na gari ndio utafute mahali italala.
Hata watu wanakuangalia, hii ni wasimu gani hii?
Maina, hiyo sasa ni kuniua morale walai. Kwani wewe hukuwahi elezea wenzako mipango kama hiyo?
Nilikuwa naambia watu nitakuwa naenda Amerika kama choo.
Wewe unajisikiza kweli? Kwani unafikiria USA unaweza enda footing?
I am among the rich, pastor. Even now I am among the rich.
Najua you are very rich, lakini ni nani ulialika kwa hiyo party yako? Kwa sijaona hata mtu mmoja.
Wale mnanipenda,
Hiyo ni sawa, mimi hapo siwezi patikana. Uko na pride sana.
Hata wale hamnipendi utadu.
Usinidharau, kuna mahali naweza kukuokolea kama ile siku.
Niko na ID, niko na passport, niko na devu.
Apostle, hapana sahau unangoja check. Ni nani atakuambia venye inasema?
Sitaki kusoma mimi.
Jemo, punguza tu madharau. Ukumbuke ni mimi unategemea nisome na nikuelezee.
Kama wewe ni mwalimu hata ni block, sitaki kusoma.
Then kaa ukijua hiyo check itakuwa rejected upon arrival.
So what?
Si utabaki hapo na hiyo kiburi yako yenye haisaidii.
Kama mimi ni mjinga, wewe mwerevu, enda kwa werevu.
Siwezi endelea kukuwa rafiki ya mtu hawezi sikia advice na ajui hata kusoma.
Usiniletee ujinga.
Anyway, time ya mahitaji ikifika unishtue. Nahitaji kasukari na unga hivi nipelekee watoto after hapa.
Toka kule.
Hapana Jemo, kwa hii kona niko sawa. Hawa wamama sijaona issues, wako sawa kabisa.
Usikii marashi hizo fala wewe, toka huko.
Huelewi ama nini? Nasema niko comfortable hapa.
Wewe ni mwanaume.
Si ndio? Kwani huoni hata vile nimejaa mandevu na niko na godfather?
Wewe.
Jemo, usiendelee kunikosea heshima, kwani ukiniangalia unaniona na kitambaa ama leso?
Mbona kifua yako imekauka hivi?
Kama sio majaribu unaniweka, uliwahi ona wapi mwanaume mwenye ako na matiti kama ya wanawake?
Nimeonea wapi? Wewe umuoni?
Kwani Jemo hukuniona hata na ile trouser ya jana na venye iko fashion kwa saa hii?
Hiyo katurosa unavaa, muuaji wewe.
Wewe ongea vile unataka tu, lakini lazima nita introduce my friends pia wao wang'are.
Si ukufe wewe mwenyewe huko.
Alafu mbona ulifukuza ule mrembo kanisani na venye alikuwa amevaa smart?
Wewe muuaji wewe, ulaaniwe ufe kabla wakati wako.
Waacha bana, labda uniambie kuna venye alikuwa na waconfuse hapo mbele.
Utakujaji kuwa wanaume kwa kanisa? Si ukufie kwa nyumba yako?
So unajaribu kusema ati figa yake ndio ilikuwa shida?
Tunapenda kuangalia hiyo.
Hata mimi kwanza nilimcheki ni kama alikuwa na figa namba 8.
Hii kitu unainua hapa na unajua tunapenda kuangalia hiyo. Unateremsha mpaka hapa.
Na Maina, ukumbuke wewe ni pasta. Sijui mbona una behave kama fisi mbele ya washirika.
Hata hiyo kitu si utoe utuonyeshe, si utoe.
Hiyo haiwezi, hata nishaambia security asimruhusu akuje huku mbele tena.
Hata akatoa utashangaa, ni kushikilia tu ameshikilia.
Wapi? Hiyo ni machine bana, mtoto chuma.
Hakuna.
Who did this to us?
Hi guys, mko aje? This is Dawoh KE. Thank you very much for coming back. Thank you very much for supporting us. Asante sana kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. So, nimerudi tena. We promised yesterday na ndio huyu mimi nimecome up again with a brand new episode. So, hii video ni request, in fact ilikuwa requested na fans karibu 8 of them ambao walikuwa wamesema nizingatie ziara ya rais huko Mlima Kenya, na hivyo ndio nimefanya, nimeleta entertaining episodes from that rally. So make sure unafika mbio mbio, unaicheki, una subscribe, una like, una comment, then pia unaweza request another video pale comment section. So leo nimerudi tena na ningependa kubig up wasee wote ambao wame come back, wale wote ambao wamesubscribe, wale wote ambao hawajasubscribe, tungependa kuwaambia mcheze kama nyinyi, make sure una subscribe, una turn on the notification bell ndio tusonge pamoja. So before ni wind up, ningependa kubig up wasee fulani. Kuna huyu anaitwa Carol, kuna Faith, kuna John Tess, kuna Frank kama kawaida, kuna Judy kama kawaida, kuna huyu mwingine anaitwa Wesley, nimekucheki, kuna Sharon, kuna Belinda, kuna Humphreys, kuna Frank 44, huyu ni wa, thank you very much guys. Alafu kuna huyu wa mwisho anaitwa nani? Anasema anaitwa Mose. Ah, hapo vipi? Welcome. So kesho tutarejea tena with a brand new thing. Make sure una send your request pale comment section na usiogope. Make sure una request hata kama unataka 2 videos, send in your request, tutazishughulikia with the time. Then time tuna upload tunakutag ama tunakuhighlight ndio unajua tumefulfill your promise. So thank you very much. Kesho is a brand new day. Naona kuna a lot of request, watu wanasema niletea Pastor Jemo, wengine wanasema nitengeneze ya Ichung'wah akiwa heckled, wengine wanasema nitengeneze ya JB Muturi after amekuwa sacked. So zitakam tomorrow. Wewe chenye unafaa kufanya ni kusubscribe na kuturn on the notification bell, ndio tukidrop unajua tumefulfill your promise. Up to there, sina la ziada, ni kusema thank you very much. Let's see each other tomorrow in our next episode. Goodbye, have a blessed day.